E bwana, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa nchi, mama anayejua watoto, mama anayejua malezi kwa watoto, mama anayejua watoto wana njaa, watoto wanahitaji, mama anayejua mtoto wangu yuko katika hali gani. Hakika mama wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan amejua kuwafurahisha wanafunzi wa vyuo vikuu baada ya kuongezea kitu kinaitwa BOOM, yani mkopo kwa wanafunzi wale wasiokuwa na uwezo wa kutimiliza kulipa ada na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa ni kwamba fedha hizo maarufu kama BOOM ni maalum kwa ajili ya chakula na malazi ya wanafunzi wa elimu ya juu na wamekuwa wakipewa shilingi 8500 tangu mwaka 2014 kwa siku kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, yani HESLB. Sasa ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la viongozi wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania TAHLISO la kutaka kuongezwa fedha za kujikimu kutoka shilingi 8500 kwa siku hadi shilingi 10,000. Hata hivyo, amesema ombi la TAHLISO la kuwapatia mikopo wanafunzi wa ngazi ya cheti na stashahada halitawezekana kwa sasa. Hata hivyo, watakwenda kuliwekea mipango ya kulitekeleza siku zijazo. Sasa ni kwamba Ikulu ya Rais jijini Dodoma, Rais Samia amekutana na viongozi wa TAHLISO na Zalhilife kwa upande wa Zanzibar, ambapo amewapa nafasi ya kuuliza maswali na kuzungumza nao kuhusu mambo mbalimbali yanayowahusu. Katika mkutano huo rais wa TAHLISO Frank Nkinda amewasilisha maombi yao kwa Rais Samia ili aweze kuwasaidia wanafunzi hapa nchini kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Moja ya maombi yaliyowasilishwa na Nkinda ni pamoja na kuongezwa kiasi cha fedha za kujikimu kinachotolewa na serikali kwa wanafunzi kwa siku kutoka shilingi 8500 za sasa hadi kufikia shilingi 10,000 kwa sababu maisha yamepanda. Nikinukuu alichokizungumza, alisema kwamba kwa sasa tunapata shilingi 8500 kwa siku kama fedha ya kujikimu, lakini Mheshimiwa Rais, hali ya maisha imepanda kwa sasa, haiendani na kasi na kiasi tunachokipata. Tunakuomba kiasi hiki kipande angalau kiwa shilingi 10,000 au kiasi kitakachopendekeza, amesema Nkinda. Vilevile Nkinda alisema kwa sheria za sasa wanafunzi wanaosoma masomo ya ngazi ya cheti na stashahada sio wanufaika wa mkopo ya elimu ya juu, hivyo aliomba Rais Samia kuwasaidia nao ili wanufaike na mikopo hiyo. Nikinukuu hicho kisema kuhusiana na hilo, amesema kwamba tunakuomba sana ili ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kadri tutakavyoona inafaa kwa mwaka mpya wa fedha wa 2023 2024 utusaidie wanafunzi hawa wa ngazi ya cheti na diploma nao wawe wanufaika wa mkopo ya elimu ya juu, amesema kiongozi wa TAHLISO. Mbali na maombi hayo, Nkinda pia katika hotuba yake amemwomba Rais Samia wapate ofisi itakayowawezesha kuendesha shughuli zao za kila siku. Pia ameomba wapate gari itakalowasaidia katika shughuli zao za kila siku. Akijibu hoja za viongozi hao wa serikali za wanafunzi wa vyuo, Rais Samia ameridhia ombi lao na kuongezea fedha za kujikimu hadi shilingi 10,000 kwa siku ili kuwawezesha kumudu maisha ya kila siku wawapo vyuoni. Waziri wa Elimu, nenda kaangalie, tutaanza na shilingi 10,000, amesema Rais Samia, kauli ambayo iliibua shangwe kwa viongozi hao ambao walianza kuimba "Tuna imani na Samia" huku wakipiga makofi. Hata hivyo, Rais Samia hakueleza ni lini itaanza kutekelezwa. Kuhusu wanafunzi wa ngazi ya cheti na stashahada kupata mikopo hiyo, Rais Samia amesema jambo hilo halitawezekana kwa sasa, wanakwenda kujipanga na kuweka mipango ya kutekeleza siku zijazo. Kwa kazi tunazozifanya sasa hivi na hali ya bajeti hili bado hatujafikia huko, kwa hiyo tunalifikiria, tunaliweka kwenye mipango yetu. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa elimu hapa ni kwamba nenda kajipekue vizuri, ukiona liweza niambie, nami nikapekue kwingine kidogo nikujazie ili uweze. Kama tutashindwa mwaka huu tuachieni, tujipange mbele, tutakwenda nalo, amesema Rais Samia. Kuhusu suala la TAHLISO kusaidiwa ofisi, Rais Samia ametoa maelekezo kwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda kwamba wizara yake itahamia mji wa serikali wa Mtumba, basi majengo wanayoyatumia kwa sasa wawaachie TAHLISO. Ameongeza anakwenda kuangalia uwezekano wa kutoa samani na vifaa vinginevyo vya ofisi kwa TAHLISO na za Life.
Ili ziwasaidie katika kuendesha shughuli zao za kila siku katika taasisi. Hayo ndiyo ambayo mama ameyazungumza. Hayo mambo ameyazungumza kuhusiana na swala zima la mkopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 ni takribani shilingi 1,500 inaongezeka kwa maisha ya mwanafunzi kwa siku. Hili kwa kweli atakuwa amesave au amesaidia kiwango kikubwa sana cha wananchi, lakini pia tuone mama namna ambavyo anaweza kasaidia pia wanafunzi ambao wanafikia walao kwa diploma tu, kabla tujaanza na wanafunzi wa cheti, ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi anajikimu na kupata elimu. Mama anajali sana maisha ya Mtanzania, mama anaelewa maisha wa Tanzania, mama anatambua namna ambavyo familia nyingi zinapata shida. Wakina mama wana siri kubwa sana. Mama naamini anaweza akafanya kwa kushirikiana na bodi ya mikopo HESLB, wakishirikiana pamoja na mama inawezekana. Nani kama mama? Tuna imani na mama wa Tanzania. Hii ni Aza Media Channel. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na comment ili kuhakikisha kwamba unapata habari mbalimbali zinapoendelea kutufikia.